Nilishasema na mimi narudia tena, Diamond hawezi kumuoa Zuchu. Ishini kwenye hayo maneno yangu. Sio kwamba namchukia Zuchu wala namchukia Diamond. Ni kwa hali halisi ya msanii Diamond kwa sasa hivi alivyofikia. Yaani yeye ni kukaa siku mbili anapatana na Diamond, siku mbili anapatana na Zuchu, siku mbili anagombana naye. Sasa kwenye ile situation kidogo yani ndoa yani ndo tunafanya kabisa tuitupe mbali, yani haiwezi kuja kutokea. Yaani hata mwenyewe Diamond kusema yeye kuoa, uliona pale kwenye ukumbi anajingatangata tu anajumauma, hawezi. Alafu Diamond ni yule mwanaume ukigombana naye kama kwenye shughuli pale, yaani hata ukiwa mbele ya umma pale alikuwa anatamani kutuma kijembe alafu aseme kwamba jamani mimi hichi kijembe namuimbia Zuchu. Lakini tu ni ile anashindwa kutokana na heshima yake na watu walioko pale. Lakini ukweli ugomvi wao upo na kila mmoja alitokea kwake, alikuja na bounce yake. Onesmus anawalindaga watu wawili. Lakini siku hiyo Zuchu alikuwa na mabounce yake, ametoka nyumbani, na Diamond ametoka kwake na crew yake, kila mtu tofauti tofauti. Hata ukumbini Zuchu na Diamond hawajasalimiana. Sio tu kusalimiana, Zuchu amekaa mbali kabisa nyuma, Diamond kapewa meza ya mbele. Yaani yeye Diamond amekaa hapa, Jux anamuona pale. Lakini Zuchu yuko nyuma, hata kusimama nyimbo yake inapigwa Zuchu hajaenda, kasimama kaenda hata akacheza. Kwa hiyo ile kitu kwa kweli inafedhehesha sana. Kwa mtu ambaye tunategemea ndo akoe. Hiyo moment ni mbaya sana kwenye shughuli kama kubwa. Unajua kuna watu tunagombana, unagombana na mpenzi wako, lakini mbele za watu unabidi uwe cool.
Behave, yeah.
Una behave kwamba bwana tuna ugomvi wetu utakuwa ndani, lakini nje sisi ni wapenzi na tunakaa vizuri. Sasa ukiona mpaka nje hamwezi kusolve kile kitu, hapo kwa kweli hamna ndoa. Hapo hamna hata mapenzi. Zuchu tu mimi namshauri kama ana uwezo wa move on tu, aondoke kwa huyo kaka. Akiondoka, yani sio anaondoka kikazi, aondoke tu kimapenzi, atafute mtu mwingine na endelee. Na atapata tu mtu ambaye anampenda zaidi ya Diamond. Yeah.
Sawa. Mambo ni mengi, muda ni mchache, shughuli imekuwa pevu. Hivi jinsi ambavyo pia Diamond akigombanaga na Diamond akigombanaga na Zuchu pale. Hivi ndo mpaka mambo yanaenda mpaka kazini eh? Maana kwa sababu tuliona pia hata interview Zuchu alifanywa na Mchaga, afu mwisho wa siku Aaliyah aliyotakiwa afanye alifanya interview na Diamond. Hii vice versa huwa inakuwaje kwa nini?
Hiyo ni kwamba ni upande wa Zuchu ndo anagubu. Zuchu hawezi kukubali kuhojiwa na Aaliyah wakati alishagombana naye kisa Diamond tena. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa Zuchu kukubali kuhojiwa na Aaliyah.
Vitu vya zamani vilishaishaga.
We kwa Zuchu mimi jamani, Zuchu amalizagi vitu. Zuchu anakiekaga hapa rohoni. Hawezi kukubali kabisa hicho kitendo. Yaani ahojiwe na Aaliyah ambao alikuwa anamgombania mtu mmoja. Hiyo ni uongo. Hawezi kukubali hicho kitendo. Na mimi hata mimi nilikuwa nadhani hatahojiwa atapita tu. Maana sio lazima kuhojiwa pale. Yeah.
Sawa. Jamani ndio mpaka kazini.
Ndio hivyo, mapenzi ya Zuchu ni mazito sana kwa Diamond. Kwa hiyo anateseka sana yule mtoto.
Muone kwamba hii itakuja kuleta shida hata kwenye lebo pengine, kwa sababu watu mnagombana mpaka mnaita kwenye kazi.
Kiukweli atakayeumia ni Zuchu. Wala Diamond sasa hivi hajali kuhusu msanii, sijui amegombana naye aondoke. Hata aondoke bure, Diamond hapati hasara yoyote kwa sababu atakayeumia ni Zuchu. Unajua Diamond anamsaidia sana Zuchu, anatoa nyimbo nyingi, anagharamikia mavideo. Tofauti na akiwa mwenyewe. Zuchu akiwa mwenyewe aseme agharamikie video milioni 30, kila video anaotoa labda milioni 30 20. Atapata faida gani kwa show gani za kuweza kumwezesha akafanya hivyo? Kwa hiyo aendelee kuvumilia kukaa pale kama msanii wa WCB, atapata hela, ataendelea kupata show kwa ajili ya kivuli cha Diamond, lakini kama ni mapenzi, yani hivi hivi unaona wamegombana ongei, waachane hivi hivi kimya kimya, aendelee na maisha yake. Hata asionyeshe kama ana mapenzi mengine.
Wataweza?
Sasa ndo kama hawezi ndo basi tena ndo ataendelea kuteseka. Sehemu kama ile hadhara Diamond anakuwa anapanda stejini anaimba mwenyewe. Jux yuko na Priscilla hapa. Atakuwa we Diamond na Zuchu, Jux na Priscilla. Ilikuwa inaenda kwa mzuri. Alafu ukiangalia jamani, kwenye ile harusi kulijaa kapo nyingi. Yaani kulikuwa kuna kapo nyingi ambazo zina mahusiano mazuri na amenyoka na wanaheshimiana. Ukimwangalia Aunty Ezekiel Kusa, ukimwangalia Nandy Billnass, ukimwangalia Paula na Mario. Yaani watu wengi walikuwa kapo kapo, au ni baadhi tu ya watu maarufu ambao walikuwa na kapo ambazo ni zinaheshimiana na unaona kabisa kweli hawa watu wanapendana serious, hawataki utani.
Mama Barnaba pia alingana mke wake.
Na mke wake Raya na Marubi, yani zilikuwa kapo nyingi ambazo yani ni nyingi mno ambazo unaona kabisa zinaheshimiana.
Baba Levo na Mama Ruby.
Sasa yule big boss Diamond Platnumz, msanii mkubwa Tanzania, eti kapo haieleweki, yule kakaa nyuma, huyu kaekwa mbele na Jux naye makusudi.
Diamond atakuwa akae mbele na crew yake na meza yake, alafu Zuchu naye akae pembeni na crew yake na meza yake. Kwani amweke Zuchu nyuma kiasi kile? Ile kikweli mimi mwenyewe sijapenda.
Kwa nini hao mastaa wetu wengine ambao pia ni A-list mara nyingi tunawajuaga labda wakina Kajala, wakina Malaika, wakina Poshi, wale kwa nini wasio wanaingia kwenye na wenyewe na kapo zao?
Sasa wanakapo hiyo. Wana hizo kapo. Maana Kajala tuseme ananengeneka tu, anahangaika, lakini kapo yake ni Harmonize. Hata amtambulishe nani, hawezi kuwa big than Harmonize. Kwa hiyo ni wao tu kukaa wakubaliane, kwa sababu Harmonize naye ni kwenye kichwa chake haiko sawa. Kwa sababu ukipata mwanamke kama Kajala ameamua kuacha mambo yake, ameamua kutulia nawe, basi na wewe tulia. Sasa Harmonize anafanya maisha ya mtu ni ya kuchezea tu, anavyotaka yeye. Atampiga matukio, atafukuza, atamfanya nini, atafanya vimboka vimboka. Unajua Harmonize kama haja grow up, hajakuwa. Sasa Kajala ni mkubwa, huwezi ukamfanyia vitu kama ndo watoto wa chuo tena. Unajua sasa hivi wasanii wengi ambao wanaungana na kufanya mahusiano ambayo yanaeleweka na kuwa couple nzuri, wanatengeneza sana pesa kuliko hata hao ambao hawaeleweki. Kwa hiyo Kajala na Harmonize, Harmonize ajishushe, arudi kwa Kajala na atulie. Harmonize ajifunze kutulia.
Rayvanny
Aliingia peke yake.
aliingia peke yake.
Rayvanny hakuwa na mtu.
Shida ni nini kwa ndugu yetu?
Alafu nimesikitika kuona Faima naye hajaja. Sijajua, labda
Au ndio mambo ya kulegalega naye kama.
waligombanaga. Mara mwisho tulijua Faima na Ray waligombana. So inawezekana bado hawajasoto hicho kitu, ndio maana hawajaingia pamoja.
Nilikuwa napiga story na mwandishi mwenzangu pale bana, akawa anasema kwamba Jux urafiki wake na Diamond umesababisha baadhi ya wasanii wakae naye mbali. Kwa mfano, Jux sasa hivi hana mahusiano mazuri kihivyo na Alikiba, hana mahusiano mazuri kihivyo na Harmonize. Ndio maana pia hata hawa ambao pia ni A-list wakubwa hatujaona pia kwenye shughuli yao. Ni kweli?
Yeah, mi hicho kitu nilikiona nikatamani Alikiba awepo, lakini niliona Crown wako vizuri, anaripoti tukio, ameripoti Diamond kuingia, nikasema yes, sasa hivi hamna tena mabifu kwenye muziki wetu. Lakini sasa huwezi ukamwalika mtu ambaye sio rafiki yako, hata kama ni wewe unaoa leo, huwezi mtu akatoka tu sio rafiki yako ukamwalika. Lazima uwe mna urafiki, mna ukaribu, hata mshai kufanya collab. Jux alialika marafiki zake wote ambao hatujalikwa pale sisi sio marafiki zake. Ya, na ile shughuli ilikuwa na watu wengi sana. Kwa hiyo kama umebaki ujue wewe sio cycle ya Jux. Jux watu wake wote aliowalika pale ni watu ambao wanakutana nao kila siku, ashakutana nao, ashai kufanya nao. Si unaona hata Nifa aliwahi kupiga naye photoshoot ya nguo za African Boy, alikuwepo kwenye mwaliko. So kina nani, nisikitika pia sijamuona pia Lulu. Kwa hiyo nikajua kabisa hii sio cycle ya Jux.
Elizabeth Michael
Lulu sikumuona, nikasema basi sisi wengine tujipunguze, sio cycle ya Jux. Yeah.
Jux amefunga ndoa, amefanya sherehe kwa maana kwamba harusi, kuna maisha baada ya harusi, yani kwa maana kwamba tunaenda sasa kuwa mke na mume kwenye shida na raha. Jux, heka heka, dada yetu Priscilla ataziweza heka heka za Tanzania
Jamani, kwenye kuolewa tunasemaje? Unaweza, hii kauli nairudia sijui, unaweza ukaolewa, ukafanikiwa, ukaishi maisha mazuri, mafanikio yakaja tele na tele. Alafu baada ya harusi mambo yakabadilika, yakavuruga. Kwa hiyo tunahitaji Jux na Priscilla waelewe, wametumia gharama kubwa sana kwenye hizi sherehe zao.
kabisa.
Kwa hiyo wanahitajika kuvumiliana kwenye shida na raha. Ikitokea kuna misunderstanding, wawe wanatumia nidhamu ya hali ya juu kui solve, kwa sababu hakuna ndoa ambayo haina migongano, misukosuko. Kwa hiyo watumie nidhamu ya hali ya juu kuisolve na kunani, kwa sababu kapo yao imekubalika katika nchi mbili, Tanzania na Nigeria. Kapo yao imekuwa ni moja ya best couple. Sasa kuna mashabiki zao nyuma. Mimi nataka niwakumbushe kidogo, tushakuaga ni wapenzi wa kufuatilia couple za wasanii, alafu ukija kusikia wamegombana wameachana, mioyo inasononeka sana. Kwa hiyo
Na isitoshe pia watu wametumia muda wao mwingi, wametumia gharama zao nyingi.
promote, wanaposti JP 2025 wako wengi, wanaifurahia, wana comment. Ndio maana unaona sasa hivi Jux ni mmoja kati ya wasanii wakubwa wanafuatiliwa sana Nigeria na Tanzania. Hata akiposti kitu comment 2000 3000 kawaida, kitu ambacho hapo nyuma alikuwa ni 400 500. So yani nimefurahi sana kuona Jux amefunga harusi kubwa, na ninahitaji anavyoenda kuishi na, kwa sababu ndoa sio sherehe.
Ndoa ikishaisha hapo ni maisha halisi mtakuwa muishi. Alafu Jux pia asicheleweshe mtoto bwana, umri wake umesha, mtoto asije akamuita babu bwana. Tajika mtoto amuite baba, basi afanye mchakato mambo yaende haraka. Yeah. Sio akamzidi ushangaa pa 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 Priscilla ameachana, amemchukua Diamond. Maisha ya wasanii. Jamani, kwani nani asiyejua wasanii wanaachianaga?
Sasa bwana, sasa wewe mke wake wa ndoa.
Sawa, mke wake kuna kwani hao ndio wamefunga pingu kwamba watu waweza kuachana? Kuachana kupo, hao ndio wanatakiwa kuwa makini. Na Priscilla mimi namuomba asiwe anasikiliza maneno ya wambea. Unajua wambea wanaweza wakakubali kwenye comment, baadaye kwenye hizo hizo comment wakawaachanisha na ndoa yako. Kwa hiyo ni kuwa makini. Na wasanii sio Jux amuone tu anamuona Priscilla mwenyewe. Ameshamtambulisha Tanzania, macho yako hivi. Sio tu kwa wasanii, hata wakurungwa wenye hela zao wanapiga macho tu hivi. Wanaangalia siku tu umejichanganya, wanaondoka naye.
Umepiga chini watu wanaishi naye.
Hey, wewe hapo ndo utajua maadui wako wengi.
CARRYMASTORY Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.